Babe.
Usinishike hadi.
Ah, babe, tulia.
Kuna mtu ametoa ball yako alafu unaniambia umesema kwanza first of all ucheat.
Nini? Ah, zi, mi sijui hiyo ni nini anasema mimi.
Umesema kwanza first of all ucheat.
Ni nini mama?
Umesema ucheat kwanza.
Tulia,
Umesema ucheat alafu unaona hadi kuna mtu mwenye ametoa hadi ball yako.
Ah, zi. Hiyo si ni yeye nilikuwa nasaidia, si mimi.
Mi nani aibisha mwingine? Mi niko hapa najifanya manzi ya Richard, manzi ya Richard. Na Richard mwenyewe ameenda kupeana mimba. Anakatia wasichana wenyewe huko kwa nyumba bibi ya mtu Richard for real.
Check, hiyo ni story ya iko. I wish tu ungejua, I wish tu ungejua. Hii ni kitu haiko. Ati ball. Na unaamini hadi wewe. Ah, wewe.
Mpe time bro. Mpe tu time.
We.
Mpe time. Ah, hii ni ngumu.
Hey, are you looking forward to adding some extra coin to your pocket by trading cryptocurrencies? We are actually here with the crypto expert Joseph Mutati. Now guys, you can be able to start by downloading Flitter wallet from your App Store or Play Store by using the link that is pinned here in the comment section, or you can simply DM Joseph Mutati, or you can DM my account Thee Pluto on Instagram, or also contact this number for more details and even training.
Aya, vipe vipe.
Vipi vipi?
Kwela kwela.
Kwela kwela.
Kweza kweza.
Kweza kweza.
Yes, watu wangu wa power, again is a boy Thee Pluto ndani ya Thee Pluto Show. Na watu wangu tunaendelea kuwaka kama kawaida, na bado tuko upande wa Mwihoko manzee, tunaendelea kuwanasa, kuwashika na hapa tu najua naisema hivyo mnaweza ogopa. Hapa tuko na couple ingine moja maridadi sana, na tutakuwa tunapiga nao story 1 2 3 ndo tuelewane kidogo, alafu tuweze kuangalia kama wanaaminiana as kulingana na venye wametuambia. Na watu wangu, I'm reminding you that from today tutakuwa tunaonyesha even each and every step of how we get these couples. Kwenye hata tunaonyesha kwenye tukua tumekaa chini tukiwangoja, kwingine venye tukimahita, eh? Unaelewa kiu bro? Eh?
Kidogo tunanipita tu kwa hewa.
Sometimes tukiwawinda, wengine tunawatoanga kwa nyumba. Tumeambia maybe kuna couple unasikia, oh, sister yangu hata wako na boyfriend yangu huku. Tunamtuma anawaita wanakuja. Unajua kwanza wanakuanga na kale ka excitement kidogo. Nini nini, maybe anataka picha. Mnapiga picha. Umaliza tu hivyo unamwambia sasa si wewe ucheat na wewe ucheat, si mazee tu sanitize mjue kweli. So wakishaingia sasa pale hivyo sasa ndo sasa video inaanzianga hapa. Lakini now those processes tutakuwa tunawaonyesha juu kama leo kuna watu tulitoa kwa nyumba. Hatusemi nyinyi, nyinyi tumewatoa kwa barabara. Lakini kuna watu tulitoa kwa nyumba. Alafu sometimes unapatananga na wasee unawauliza, hey, mna nini? Mna date? Wengi udanganya na kabisa kabisa wana date. Nasikia mtu anakuambia huyu ni sister yangu. Eh? Sasa dem akiambiwa ati ni sister ndo anawaka. Anasema unanibeba aje? Unaona? Ndo anamwambia kwani unaogopa kusanitiziwa nini nini? Na hivyo ndo huwa tunapata couple sometimes. Watu wangu, it's hard. But I'm reminding you from now on, I'm trying to do this content full time ndo pia tuku entertain pale day in day out. We call it entertainment kwa sababu we only post those couples that break up, but tutakuwa tuna try kuwaleta hizi zingine. Sisi huogopa kupost zenyewe. Hata hawa, in case hiyo message yenye yote nasema saa hizi itakuwa null and void in case hatuta post hii video, so inakuanga determined by whatever is going to happen. Now, vepe vepe, uko salama?
Vipi vipi? Niko poa.
Unaendelea fiti bro?
Niko fine.
Sasa niambie jina.
Mtu Richie.
Richie.
Richard.
Unaitwa nani?
Naitwa Wanjiru.
Wanjiru. Wanjiru, uko na miaka ngapi?
Kwa 20 years.
20 years. Na uko na miaka ngapi bro?
22.
22. So unafanyanga nini bro?
Mimi niko na cyber. Hapa tu Kizito.
Kizito pale hivyo.
Hapa tu.
Na wewe unafanyanga nini?
Yeah.
Mimi ni mwanafunzi wa Kiriri, niko first year.
Oh, we ni fresher pale Kiriri.
Eh.
Bro umesema ungoje wapumue. Eh?
Kujipanga mapema ndo best.
Mbona unaongea hivyo?
Easy, easy. Juu kuna venye hadi ushanistua bana.
Ah, usitense.
Ni kama naenda kulose mama.
Hii ni mambo ya nini ya kawaida. Unajua unaweza tu mlose kama humpendi. Unaweza tu mlose kama una cheat. Unaget? Na wewe unaweza tu mlose kama humpendi ama wewe mwenyewe una cheat, eh? So wewe unakubali sanitization.
Mimi nimekubali.
Wewe unakubali bro.
Nakubali.
Tuingie pale hivyo. Unajua sometimes pia unaweza dhania ati una cheat, tukisanitize tupate ucheat. Unaweza kuwa unajua mtu sometimes ujishuku.
Unachukua simu yako unajisanitize. Hujaijishuku unachukua simu yako unajisanitize. Kuna time fulani kitu 3 months ago nichape hii confession na fela sione. Hii kuna tudem tulikuwa sijui hiyo mwezi ilikuanga na nini. Tudem tu tulikuwa tunanitext pale IG. Mimi sija flirt na narudisha tu hi hi tu. Wengine wanakutext WhatsApp juu hata kwenye wametoa namba. Kabisa kabisa uko sure. Hata kukifanyiwa nini uko sure. Lakini unachukua simu unaanzia ku babe, itatokea mahali. Unajisanitize, ushajisanitize. Na watu wangu chukueni hiyo test kama uko kwa nyumba. Ukitaka kuanga on the safe side, wewe fanya hivi. Mama asikushike ama just ensure mazee uko safe. Wewe chukua tu simu yako. Fanya hiyo, jifanye hiyo test. Hebu andika babe ndo ujue uko hali gani. Uone itatokea kwa watu wangapi. Andika hizo vitu utajua. Andika hizo majina. Kama unajua unaitanga watu sweetheart, hebu andika hiyo sweetheart. Ujiulize leo mama akichukua simu yako utashikwa. Na unajua that is what we are about to do actually. Si ati ni kitu ngumu. Bro, unaona tukiandika zile vitu pale tutakushika.
Azi.
Au cheat.
I see cheat. Napenda mama wangu, napenda mama, Nampenda.
Wewe uko loyal. Unampenda kabisa. So nini inafanya umpende?
First, napenda ambition zake na her personality.
Personality na ambitions. Okay, kwani una study course gani pale?
Nafanya business management.
BM, eh? Na mambo iko aje shule, iko fiti?
Iko tu poa.
Haya, nipate hizo simu. Hakuna haja nipige story sana. Sijakuwa motivational speaker, mi ni chief sanitizer. Simu yako ni gani? Iko juu, patia boys. Haya, na hii ni so tuanzie na simu gani? Nani ana feel ana makosa? Nani ana feel ako sawa? Tuanzie na yake. Una feel aje? Tuanzie na nani?
Tuanze na yake.
Yake. Wewe una feel aje?
Tunaweza anza?
Na yako. Wewe una shida?
Na mimi niko fine, mimi niko fine.
Haya. Haya, niweke. Haya, niweke pin. Ni okay. Haya, nataka tuende WhatsApp direct. Wapi WhatsApp yako? Haya, tuko upande wa WhatsApp. Inaleta advert fulani hapa, skip. Hebu niweke fingerprint. Haya, tuko upande wa WhatsApp watu wangu. Yes. Naongezea light hapa. Haya, umesave mama kama nani ndo nisingie kwa chat zake?
Emoji ya love.
Oh, hii umempin eh? Naona MetaTrader, naona Obiangi, naona Fundi, naona Moha, naona Mbizi, Sara, Tracy, Dizzy Pro, Bridget Kemi, Ivy. Ngoja tuanzie nayo umesave na maua. Haya, this is Bridget Kemi, 9th of December. I just want to pass wallahi, nothing else. Ukamwambia it's really long time since I saw you, you barely come and if you do, you never say hi. Ukamwambia but nangoja you focus. Ngoja chat zako ni hizi ama hizi? Oh, hizi. Okay. Haya. But nangoja you focus yake. Ukamwambia hata kama so unakujanga, akasema yeah, and then ni kama ulinisahau the fact ni mimi tu najipendekeza kwako. Ukamwambia guy, unawezaje sema hivyo? Zi hiyo hadi haiwezi kuwa. Akamwambia wewe endelea kusema hivyo. Akamwambia what makes you think so? I'm telling you the fact. Ukamwambia no, that cannot be. Okay, it seems like a long time friend to me. Mwenye anajaribu kuget along. Kelly Empress hakuna kitu hapo. Tuangalie Dennis Zaba. Imekuwa ndakas mbaya mbaya, shukran kaka, wazi lazima tuchanganye shetani bwana. Tuangalie eh? Hakuna, turudi hapa tuangalie nani? Sara, acha tuone Sara ni nani? Like denim fulani nitapata kesho. Hapo hakuna kitu. Tuangalie Tracy. Hey, hi, hi, who is this? Umenisahau ni Tracy. Oh, hi. Yeah, rada ni gani? Ulikuja when? Sina rada. Aha. Aha, you don't think so, you're just saying how soon. Akakwambia maybe Sunday. You'll be most welcome. Whose line is this? Akasema my dad's. We? Bro, uogopi kuchat na dem na anatumia WhatsApp ya babake. Guy! Unaweza chukua simu ya mzae ku text dem.
Conversation ilianza kuwa ngumu hapo.
Akakuuliza so what are you really up to these days? Akasema searching. Akamuuliza searching for, akasema some guy to buy me a phone. Yaani kuna madema gold digger hiyo design.
Anaenda direct, "I'm searching for some guy to buy me a phone." Ukamwambia, "Oh, sasa ulipata?" Akakwambia, "Zi, I'm almost there." Ukamuuliza, "So who is the guy to you?" Akasema, "The guy wants me but I don't. I'll just play along until he gets me a new phone." We? Ukamwambia, "Are you for real right now? Why would you do that?" Akakuuliza, "Do what?" Ukamwambia, "I'm wishing you good luck and protect yourself." Akasema, "Protect from what?" Ukamwambia, "You have to be careful at all times." Akasema, "Okay, thanks for caring." We, yani kuna madem sasa mbona umepin huyu ukaweza ulizwa? Yaani unapin simu ya mzee wake. Anyway, chani si judge. Acha kwanza tuangalie kaa kuna chat tunaweza kuwa umeficha. Niekee lock. Weka lock bro. Kama kuna chat umeficha tuone saa hii. Kama kuna chat umeficha tuone saa hizi.
Hapo hakuna chats.
Haina shida. Kama hakuna sifungue kama iko empty.
Weka tu to confirm.
Kama hakuna siko empty basi.
Hapo hadi hakuna lock.
Inaonyesha weke fingerprints.
Si we basi ekelea kidole hapa.
Tungeanza tusanitize hapa hivi. Tuangalie hapo hapo hakuna eni, hapo hakuna eni.
Hapana, hatuwezi ingia. Bro, unajua hata kama sikiza. Hata kama mama atakuwa ameficha chat zozote bado tutaangalia. So weka tu fingerprint bro.
Weka tu.
Hapo hakuna eni.
Weka tu, haina shida, weka.
No, to confirm.
Weka tu confirm. Mama nataka kujua juu usipofungua una cheat, usipofungua hii. Eh, so fungua tu kiroho safi.
Babe, hapo hakuna kitu.
Okay, until nione, si weke tu to confirm.
Hakuna haja. Ni story tu za biz biz hivi.
Okay, what kind of business? Weka tu tujue.
Hamna haja. Hakuna haja.
Fungua tu. Eka lock bro. Fungua tu. Haina shida, wewe fungua.
Naweza shika phone.
Hmm?
Naweza shika phone.
Ah, kwanza weka nini fingerprint bro. Huh? Si ni mama, si una trust mama na yeye anakutrust. Si umesema unampenda na ucheat.
So umesema hakuna kitu iko hapo.
Hmm?
Okay, if it's business, let's confirm.
Si basi mi ndo niko na phone.
Mbona?
Yeah.
Si ucheat bro. Si umepatia na simu willingly ukijuanga ucheat ama
Si ati na cheat, ni vile tu hapo hivyo kuna tu mastori mob hapo.
Kama nini kwanza basi muelezee na maybe akiona asijam after umefungua.
Hadi si we hamna haja kufungua, we tufanye tu hii yake tuangalie. Of course najua tu hakuna tu mambo mengi hapo.
Hatuwezi bro, unajua hatuwezi fungua.
Hebu nikuonyesha.
Wewe ekelea tu fika nini? Kile tu kidole ifunguke.
Kwani nini iko hapo bro?
Kwa nini unaogopa? Kile tu fingerprint.
Si unaona hadi hakuna.
Bro, fungua. Labda ni hii mkono ingine bana. Wewe fungua tu. Eh, tulia. Si tulie bro, eh? Tulia, tulia. Ngoja, unajua tukishamaliza kusanitize lazima tutakaa kwa mama. Si tulie bro, relax. Nini acha kuzima simu, relax bro, eh? Cheki, cheki, angalia, angalia. Wewe si unamtrust, eh?
Sa tufanye hivi.
Wewe una trust huyu boy.
Eh.
Eh. Kuna cha tutaki niguze hapa.
Mingi sana.
Kama ya nani?
Achana tu na hizo chat, achana tu na hizo.
Kama ya nani? Chat kama ya nani?
Sasa unaona hadi nimezieka hiyo section juu tu for a purpose.
Unaona huyo amearchive wasee wengi kama jamaa yule jamaa wa Meru. Eh? Kuna jamaa alikuwa amearchive madem kaa mbao, eh?
Sa ziko
Bro, acha tulie, si au cheat.
iko hivyo on purpose.
Hmm?
Lakini si ati na cheat, si ati na cheat, si ati na
Okay, let's check
Hmm?
cheat. Unaona?
Haina shida.
But sasa hapo hivyo kuna tu story mingi mingi.
Sasa wacha tuangalie hizo story mingi mingi.
Let's
Hmm? Bro, su relax. Eh, nini nini?
calm down, calm down.
Si tulie, calm down.
Babe tulia.
Eh, atakusamehe kama una cheat.
Si ati na cheat, si ati na cheat, si ati na mi si cheat.
Eh, tutamuongelesha.
Mi si cheat.
Na kama basi ucheat mbona unaogopa? Okay, kuna chat ya biashara hapo.
Si nikuonyeshe, acha nikuonyeshe.
Kuna mtu umetumia news nisifungue hiyo basi. Kando unaogopa sana. Eh?
Azi hizo hadi hakuna. Acha nikuonyeshe zenye unaweza fungua.
Kuna familia, siingii kwa vitu za familia. Ah, sasa unajua bro, huwezi nionyesha zenye nataka mimi zenye huwezi juu obvious utanionyesha zenye unajua hakuna kitu. Kumaanisha wewe bro unajisuspect.
Sijishuku.
Mbona unajisuspect? Tulia bro.
Ebu acha nikuonyeshe, acha nikushow, acha
Relax, relax. Relax bro. So relax bro.
Hey.
Tulia, tulia, eh?
Babe, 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 tulia, tulia babe.
Ungeacha kwanza unaona una cause drama.
Zi, hebu tulia.
So msikizie, sikizie boy wako nini?
Zingine usifungue.
Msikizie, eh?
Acha tu kwanza hiyo di, hebu nione nimefungua. Hiyo kwanza inakaa tu ni ya mtaa.
Tulia, eh?
Na basi mbona basi hutaki,
Ah, nimefungua ya Riho.
Hiyo zi, hiyo achana nayo.
Mbona?
mbona
Tulia babe, hiyo achana nayo.
Si utulie bro.
Achana hiyo.
hutaki ifungue?
Mbona hataki ifunguliwe, eh?
Kuja ukae hii side.
Mbona hutaki ifunguliwe?
Kuja ukae aka hii side. Tukae tuko tumekaa.
Eh?
Sifungua zingine basi.
Una cause drama.
Hebu tafuta ingine hapo.
Hapana, una cause drama, weka hii side.
Achana hiyo. Achana hiyo.
So relax bro.
We.
Sasa ona simu yako, cheki cheki bro, nikuulize. Simu yako umetupatia willingly ama unwillingly?
Hadi sikuwa najua mnaenda kufungua vitu za confidential. Najua sasa hapo.
Okay, si unajua
Babe,
Okay, basi haya,
unajua
hakuna mambo ya kucheat hapa.
si ni demu yako?
Hapa hakuna mambo ya kucheat.
Si ni demu yako?
Mimi sikucheat.
Sasa tuziangalie na yeye.
sisi Okay, mimi sijasema umecheat.
Si ni demu yako?
Babe, si unajua mimi nakupenda.
I know.
Na ndio maana tuna confirm hiyo upendo kama iko na ni ya ukweli.
Ama Pluto fanya hivi, eh? Fanya hivi. Kwanza onyesha demu wake, kwanza hata soma.
Sahi.
Uonyeshe demu wake hizo chats.
Basi asisome, basi asisome.
Wewe mbona unataka kuona? Si tulikuwa tusha agree hakuna mambo ya phone.
Bro, kama ni kitu ile private confidential
Okay.
Tulikuwa tusha agree hakuna kuingia kwa phone za msee, si ndio?
kabisa.
Tulikuwa tusha agree hivyo babe.
Sutulie.
Tunawezaje jua? Unajua mtu anaweza danganya, utajua aje for real?
Aye.
Sutulie bro. Kwani una cheat?
Babe. Hizi ni mi si cheat hata si hapo hadi
Bro, kwani una cheat, eh?
Nena, kuna mtu amesema una cheat, kuja ukae hii side.
hakuna conversation.
Hakuna mtu amesema una cheat.
Yeah?
Eh?
Kuja ukae hii side. Hakuna mtu amesema una cheat first of all.
Bro, hatujasema una cheat, eh?
Hakuna mtu amesema una cheat. Si utulie utu.
Cheki, hatujasema una cheat, eh?
Si utulie babe, ni nini?
Hatujasema una cheat bro.
Wewe tulia.
Mbona basi kwanza hutaki tusome hizo?
Tulikuwa tusha agree hakuna mambo ya simu. Sasa simu tena conversation tena na unajua mtu anaweza kuwa tu anafanya tu shughuli zake
Okay.
Sasa bro, hata sijui mbona unashtuka.
hapo.
Hapa kwa Riho hata hakuna kitu.
Si hiyo hadi haina story hiyo. Hiyo haina story.
Basi mbona una nini? Si utulie, si relax.
Lakini wakusidrama. Kuja tusimame hapa.
Eh?
Achana na yeye.
Kuna kademu kanaitwa Cynthia hapa, acha tuangalie. Tulie bro, don't go before you can wrap your hands around my neck. Before I can tell you how much I really love you. Bring me a gift from Baringo, I'll also gift you.
Lakini hiyo yeah. Sasa unaona
Huyu ni dem, ulikuwa unamwambia how much you love her. Ulikuwa unamwambia, and by the way, you keep smiling, you bring out my innermost feelings.
Ndio kwa maana sitaki niangalie.
I barely come out of this to show honest, to show my feelings. I want to find true love, but actually I find it with you love.
wa.
Ndio kwa maana
Wewe ndo unaambia Cynthia hivyo.
acha asome. Si umesema ucheat, basi mbona unataka kumfuata?
Zi, we
Umesema hutaki
Ulikuwa unaambia Cynthia aje, come on, tell me, I didn't even imagine you'd mean so much to me in a short time. Akasema it's complicated, hey, is okay.
Hii ilikuwanga lini?
cheki.
Ilikuwanga?
Hapa tunaongelelea kuhusu 14th of December 2022.
Ay.
So ni hii month Richie.
14th. Zi.
14th of December 2022 bro. Eh? 14th of December 2022.
Tufanye aje?
Ah, kwanza amesema hata acheat. Hizo message hata hazijamaliza wiki moja ama ni wiki mbili hazijamaliza.
Hii story. Ai.
Leave him alone. Acha asome, ndio kwa
Unajua kenye iko ni
Eh?
maana, ndio kwa maana.
aje? Mi hadi hii hadi haikuwa yangu.
Ati sikia sikia, my hands smell your perfume.
Ilikuwa kwa chat ya nani?
So ngoja, 14th of December, hey hi, send me the passcode to Wi-Fi.
Kuja asimame hapa.
Akasema nimerudi sijakuona. Ukamwambia kama hapa chini, kwani umepita wapi?
Hiyo ni wifi wapi ulikuwa unatumia?
Your sugar, I miss the, your sugar, I miss the taste. Akakwambia oh really?
Buda unachoma.
Ukamwambia mlipatana ndo ukamwambia aje, my hands smell your perfume, it
Ai.
Na kwanza tu unajua ni kipi?
makes me want to come and grab you, to grab your waist baby girl and hug you again bro.
Tulia, babe.
Ana hizo ulikuwa unatumia wifi ya wapi ukisema unasikia nini tamu?
Tulia, tulia, ni nini? Si hadi unasikia tu ni story za wifi tu ziko tu hapo hadi.
Asikiza bro, my hand smells your perfume, it makes me want to come and grab you by your waist baby girl. Bro, una cheat.
Ulikuwa una grab waist ya nani?
Cynthia ni nani? Eh? Who is Cynthia?
Hadi mi ai Cynthia mi kwanza hata sinaga best naitwa mi hebu nione.
Kwani hiyo simu ni ya nani? Na hii simu ni ya
Bro, hii simu si ni yako bro.
Unajua sasa, unajua kuna wasa wanaweza kuwa wamesave namba zao hapa.
nani?
Sasa ai.
Wamesave namba za, alafu first of all ame hide, ameweka fingerprints zake. Una hide unaweka fingerprints.
Sija hide your conversation, sija hide.
Ziko kwa hidden bro.
Ziko hidden. Na imeweka fingerprints ya nani?
Ziko kwa hidden. Ziko kwa hidden.
Imeweka fingerprints ya nani?
Ebu
Eh? Jesse ni nani? Kwanza hebu acha nisome list ya wase wenye wote umeficha.
wa
Kuna Cynthia, kuna Jesse, kuna namba kaa kinde zenye hujasave.
unachoma.
Kuna K, kuna Empress, kuna Stacy, kuna Sandy, kuna Charlene, kuna Lizzy, kuna nani?
Mbona unamfuata? Hata umesema hakuna kitu
Kuna Roxy.
Hii story.
iko.
Hebu
Si basi
Umesema hakuna kitu yenye
angalia mic kwa.
ushapata hiyo ni si ushamaliza hiyo nini si Sasa nyinyi.
And what happened to the pregnancy? Ukaambia Rocky aje tulikosana vile alitoa. So hapo mnaongelelea dem third party, whose idea was it to abort? Ukamwambia hers, I didn't want to. Akakwambia wa so she did it but you were asking anyway. Wewe ukamwambia I was buying time, akajua. How old was the pregnancy? 3 weeks.
Hii story achana nayo.
Eh? So kuna dem alitoa ball yako na huku unataka atoe.
Zi hadi zi mio hiyo si yangu.
Sasa bro, simu ni yako.
Ball ni huyu Rocky ama ni yako ilitolewa?
I remember you asking, I remember you asking, I remember you asking for abortion pills.
Si ni ya huo, si ni yeye.
Hivyo ndo demo alikuwa anakuambia, ndo ukamwambia huyo gaidi tu, we tried but didn't work.
Huyo dem ndo alikuwa anazitaka.
Kumaanisha you have something recent with someone mwenye alitoa ball yako na huku unataka itolewe. Na ama ni wewe? Unajua tunaweza kuwa labda kwa tunaongelea msee mwingine.
Hapana. Ndo na sijui hadi.
Wow. Sasa
Boss, nini nini, mbona uko na insecurity? Si au cheat. Buda, si ucheat. Si huyu mwenye alitoa ball,
Mbona
unajua hizo story sasa umeanza.
sisi wako, si au cheat.
Babe.
usinishike hadi.
Babe tulia. Ni nini?
Mtu kuna mtu ametoa ball yako alafu unaniambia umesema kwanza first of all ucheat.
Zi, mimi sijui hiyo ni nini anasema mimi.
Umesema kwanza first of all ucheat.
Ni nini mama?
Umesema ucheat kwanza.
Tulia,
Umesema ucheat alafu unaona hadi kuna mtu mwenye ametoa hadi ball yako.
Zi. Hiyo si ni yeye nilikuwa nasaidia, si mimi.
Kwani unafikiria tujui kusoma?
Pregnancy ilikuwa yako bro. Eh?
Ai, si unasikia ni third party. Third, hapo hivyo, mi si mimi, si mimi, si mimi.
Bro, suambie mama ukweli, ambie mama ukweli.
Hebu come babe.
Eh?
Acha basi.
Mbona bro ulitupatia simu willingly? Unajua pia tutaingia kwa ya mama, si tumalizane na yako, we admit tu una cheat. Eh?
Zi, babe, mi si cheat.
Okay, ucheat. Message ni za nani?
Sawa, ilikuwa kitambo.
Eh, November ni kitambo bro.
Ni November date.
November ni kitambo. Acha tuangalie.
Hadi ilikuwa last year.
Acha tuangalie hizi chats. 10th of November 2022. Hiyo ni kitambo.
Ulitoa mimba na no
Buda.
Hiyo ni kitambo bro.
wonder. No.
Babe, tulia. Tulia.
Hiyo November yote naona hata huku unataka kitu yote. Na mimi ilikuwanga siku ya birthday yangu.
Babe.
Pesa ulikuwa unatafuta ndio utafutie msichana wenyewe kutoa mimba. Mimi uniache hivyo. Siku ya birthday yangu ulini neglect.
Buda, sasa sikia hizi story babe, ni nini umeanza sasa hizi ni gani?
Hapana, mimi usini Kwanza mbona utaki hadi tusome messages?
Tulia.
Ona, mbona utaki tusome messages? Mbona?
Wa. Sasa unajua
Buda unafinya ule dude mtoto umehide wewe.
unachoma buda sasa. Hebu
For real.
Bro, ambia demu yako ukweli bro.
tusare kama neno. Mi si cheat by the way.
Ndio kwa maana November hata ilikuwanga birthday yangu.
Mi si cheat babe.
Huku unataka kitu yote kunionge.
Si tulikuwa na mangori hiyo time. Tulikuwa sasa hiyo time hakukuwa na do. Na hadi hiyo biz hadi iko fit hiyo time.
Hata kitu yoyote. Busy kwa fita guy, ebu
Buda si una cheat walai.
Sasa hapa hivi.
Uru dude mtu wote bro, na venye ni twingi.
Sasa hapo.
Eh?
Zi mi si cheat. Hiyo naye usiweke ati babe.
hucheat basi mimba ni za nani?
Hakuna ball mimi nishaiekana hapo hivyo mimi hadi hii ni conversation, hii ni conversation tu.
Yaani unakatia hadi msee, huyu msee hadi Jasi hadi ako na mtoi mtu wangu. Eh?
Zi,
Unataka kufi eh?
Just your 46.
Ameolewa.
zi, huo ni nani unasema?
Acha tuone profile yake nijue kama namjua.
Ebu. Acha ni zi, mjui.
Huyu si ni yule demo 46. Huyu ni yule demo 46 mwenye. Huyu imagine huyu demo ako na boy, ako na bwana yake.
Zi.
Juu amemwambia hadi ako na mtoi.
For real.
Siwezi katia kila contact kwa simu yangu babe. Siwezi
Huyu Jasi wanaongea nini na huyu Jasi?
Acha tuangalie.
hata sija hide hii conversation.
Like unajua
Umeihide iko kwa hidden. Tunaweza juana and become friends. Akakwambia Jacinta, but for now it's Mama Grayson. Eh, tulia.
achana nayo, achana nayo. Sina si
Nini?
Ukamwambia you lying, hiyo profile yako haikai ya mama. Akasema yeah I know but that it's true eh.
Ni nini tulia.
Na where are you from? Akasema ah, basi dem anajua chenye anasema. You married? Yeah. Aha. Wewe ukamwambia na niko chuo mimi, akakuuliza college, ukamwambia definitely.
Unaona? Nimekwambia huyu ameolewa.
Bro, unakatia hadi wase wako. Uogopi bro? Bro, uogopi?
Si cheat man, acha kuiweka hivyo bana.
Bro, unakatia msee ameolewa man. Ameolewa ako na hadi yeye mwenyewe amekwambia eh?
Si cheat bro. Aze mi si cheat. Neza
Ucheat ni nini basi?
Mbona unakatia mtu hadi ako unakatia msee ameolewa bro eh?
Okay, explain this. Explain this, explain this. Explain this. Is okay, si cheating.
sawa.
Wewe ulikuwa umeona kadem.
Explain this.
Mi nilikuwa nimepea best yangu, kuna best yangu fulani nilikuwa hakuwa na phone, nikampea
Explain this.
Eh, hata kama ulimpea kwani chat ziko hidden.
tutumiange.
Ziko hidden na fingerprint yake.
Sasa nimezitoa juu ni zake.
Kwani yeye ana access?
Susikie. Simu ni yangu, si ndio? Fingerprint ni yangu, lakini conversation ni zake. Sasa mbona niweke?
Sio hivyo.
Na kama ni zake mbona umeziweka?
Zi.
Hii ni WhatsApp, hizi chats umeficha.
Conversation ni zake, si zangu.
Umeziweka za nini kama basi ni zake?
Si nimezi separate na zangu.
Mbona unakatia msee hadi ako na watu hii bro, na ako na bwana.
For real.
Ah, zi.
Uogopi bro, uogopi acid.
For real, Richie.
Oh, si mimi, oh, si mimi.
Uogopi kumwagiwa acid bro.
Oh, si mimi.
Uogopi yani.
Ebu, Ah, babe tulia.
Hapana.
Ah, we tulia.
Kuja.
Tulia ni nini?
Ona venye umefanya hadi ashinde akizunguka.
Haya, kuna kengine kanaitwa K, ulikuwa unakaambia pay me a visit one of these cold days. Eh?
Ay, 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 huyu ni nani? Ah, buda sasa hii
Ilikuwa lini hiyo kusema hivyo?
Bro, si ambia mama ukweli.
Babe, mi si cheat. Mimi nakwambia nini? Hizi ni conversation za msee.
Explain this. Okay.
Sasa unajua unatoa tu stories za mtu hapo hivyo mwenye hadi hujui.
Ah, mimi nimesema
Mimi
Ni msee mgani?
tu
natumia na, anatumia simu yangu.
Nani rafiki yako nani ana simu? Rafiki yako mgani?
Anatumia unajua mabeshte wangu wote.
Rafiki yako mgani ana simu? Rafiki yako na guy, rafiki yako mgani ana simu? Basi kama si rafiki yako mbona anatumia simu yako?
Babe, hebu tulia.
Hapana.
Sijua na phone, namsaidia.
Okay. Aha, those are two
Ay, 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 ay.
Achana na
Yeah.
Yani dem alikuwa anakwambia alikuwa na ride bike, ukamuuliza what else can you ride?
yeye, acha asome.
Ah, si mimi, si mimi. Si mimi na text hizo. Babe, hizi
Bro, una cheat bana.
Mi si cheat by the way.
Explain this basi. Si kucheat, explain this.
Sawa.
I explain.
Kitambo.
Kitambo?
Mi si babe.
Hata hakuna haja kuangalia simu tena. Kitambo?
Ile hizi ni stories za au ni watu wa kitambo, unaona?
First of all, kuna mtu mwenye ametoa boli yako.
Sikia, sikia. Azi hakuna Tulia, tulia.
Kuna mtu ametoa boli yako. Hadi si kitambo, last month.
Tulia.
Last month yenyewe hata huku unataka kuniongeleshea.
Sawa, hii story usikie, hii tutaenda tu tuongee.
Tutaongea nini? Okay.
Sasa tunaweza ongea hapa hadi wewe.
Okay. Suniambie Kenya basi unasema. Nini yenye tutaongea kwenye uweze ongelea hapa?
Au ni watu wa kitambo.
Watu wa kitambo November na December 14.
November 10, 2022 ni kitambo bro. Sasa mbona unamcheat, eh?
As in, au ni watu tulikuwa tunajuana nao kitambo. Hizi ni conversation tu zimekuwa tu hanging in the air from way back.
Okay, mnajuana na mtu hadi mtu anatoa boli yako?
Babe, si unajua mimi nakupenda.
Ah ah, unajuana na mtu hadi mtu anatoa boli yako?
Ever since
Unajuana na mtu hadi mtu anatoa boli yako?
hakuko na ball.
Kulikuwa na nini ilikuwa imetolewa basi?
Wewe unaweza
Si leo tu confirm iko ball, leta basi tu confirm.
tufanye aje? Si tuende tuongee mtaa.
Mimi sitaki kuenda. Mimi hata ufuatani na mimi, siendi na wewe, usijaribu kuniambia.
Ah, acha hizo. We tuende.
Usijaribu.
Ah.
Uno hadi huyo demo 46 ndio imeniuma.
Ebu kwanza tuende hivi.
Mimi hata kunishika.
Ah, we kam kwanza, we kam, we kam.
Oh, hata kunishika.
Nini?
Achana na mimi. You know what? Hadi unakatia huyo umemuita aje huyo demo 46 umeolewa?
Jasi.
For real. Na bwana Jase akiweza ona.
Mimi sijui ni nani.
Umjui? Unawakana wote saizi mbele ya kam.
Ebu kama hapa kando kwanza tuongee. We kam tu.
You just
Ah, buda sasa hizi ni story gani zimeanza kuwa hapa hivi?
hakuna mimi usinishike.
Sasa bro, mimi nimekuuliza tu vizuri kama una cheat. Si ulisema ucheat.
Umesema ucheat, basi explain this.
Si bro, ungeniita kama.
We hii mwaka yote tumekuwa na ma issues apart from your birthday.
You have been hiding them. Ningejua aje?
Ati nimehide aje na cheki. Ebu tuende sasa hadi sasa.
Twende wapi?
We tuende kwanza tuende tukaongee.
Twende wapi? Mimi sitaki kuongea kitu yoyote. Yaani ndio kwa maana hiyo kila kitu umeexplain venye umekuwa siku hizi. You're not there. Yaani hadi kenye imeniuma ni hadi hakuna kitu huwezi nipigie hivi siku moja uniambie siku ya birthday yangu niambie, because ulikuwa unatafuta do ya kutoa mtu, ya kutoa mimba.
Si nilikwambia hiyo time babe. Hiyo time si unakuja kwa busy unaona tu venye hiyo time kwanza ilikuwa. Hii hatuwezi ongea hapa hivi kwa hii hatuwezi ongea hapa, hatuwezi ongea hapa, hatuwezi sisikie.
Na pesa ya kutoa, okay, na pesa ya kutoa mimba ilitoka wapi? Hiyo inaniuma sana.
Hakukuwa na kitu kama hiyo.
Hiyo ndio msichana wa Jesse inaniuma sana, you know.
Hakuna story kama hiyo. Hakuna story kama mimi hadi sijui, ai we, mimi hadi sijui umeona wapi hiyo meso. Hakuna kitu kama hiyo.
So he was hallucinating. Alikuwa anasema vitu zake.
Babe, mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Hiyo story ilikuwa tu conversation ya kitambo.
Hiyo ni yako.
Hadi
November na December ilikuwa kitambo. November last month, last month.
hiyo ni conversation ya last year. Ni vile tu ili come up. Hadi sijui ni
Oh, so umeanza kutufool.
babe, hebu tuende tuongee tu mtaji. Sasa hapa hivi tunaongea tu, hatuwezi ongea mbele ya watu wote.
Mimi sitaki kuongea na wewe. Tunaongelea? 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 Tunaongelea nini? It's done.
Babe.
Ni hivyo.
Huwezi we. Hatuwezi achana hivyo.
Hakuna venye, Richard, hakuna venye unaweza enda huko.
Hatuwezi
Yani for real.
Babe, nakupenda.
Au watu wote basi umewahide wote wa nini?
Na venye tuko we have tuko na plans, tuko na plans.
I know, I also have plans. So I also have plans.
Hawezi.
Najipenda by the way, najipenda. Mi sijui watu wote au wasichana wote umeshinda ukizunguka umeokota nini kwao.
Nita explain, sawa, nita explain, nita explain, nita explain.
Saizi basi.
Hatuwezi ongea hapa. Hatuwezi ongea hapa.
Mbona?
Hatuwezi ongea hapa.
Mbona?
Hatuwezi.
Mbona?
Inawahusu aje?
Okay, kama si wao singejua the truth, by the way.
Hata kama inawahusu aje, hii ni life yetu, babe.
So, hakuna. Ni yako. Mimi kila mtu na life yake sasa.
Hatuwezi achana ati juu
Ati so to you kutoa msichana kuwa na ball yako na kutoa na kukatia na kukatia dem ako na kukatia manzi yako na ako kwako, it's petty kwako, ni petty kwako.
hatuwezi achana hiyo. Hakuna kitu yote inaendelea sahi. Susikie, susikie. Hakuna kitu inaendelea, hakuna kitu inaendelea sahi. Hakuna kitu inaendelea sahi. Hakuna kitu inaendelea sahi. Hakuna kitu inaendelea sahi.
Mimi I don't believe you. I don't believe you, by the way.
Hakuna kitu inaendelea sahi. Hakuna, hizi tu ni vitu zile. I'm telling you the truth. Hakuna kitu inaendelea sahi, babe.
Mi nitajua aje? Si hadi hizo siku ingine umeishi kuniambia, umeishi kuniambia, umeishi kuniambia.
I only have you. I only have you. We ndo napenda.
Richi, mi hebu niache.
We ndo napenda.
Mi iko wapi simu yangu twende?
We ndo napenda, babe.
Niende yani.
Kama tunaenda home.
Nipe simu yangu niende. Mi hakuna mahali naenda na wewe. Sinarudi, nataka kurudi hostel by the way.
Zee.
Oh, unaishi hostel?
Babe, acha hizo.
Nipe.
Acha hizo.
Nataka kurudi hostel.
Acha hizo.
Nipe simu, nataka kurudi hostel. Mwambieni aniache huyu.
Acha hizo.
Mimi.
Huwezi ni.
Hakuna venye for real. Hiyo story imeni.
Tulia, ni nini? Tulia.
Utaki tuangalie simu ya dem, tuangalie kaya ana cheat.
Angalia basi, si upeane simu yangu. Peana.
Babe, hii ni story yangu mimi na wewe.
Ilikuwa. Saizi it's over.
Haiwezi kuwa.
It's in the past. Mia imekuwa history sasa. Peana simu ya kufanya.
Tunaenda mtaa.
Mi narudi hostel.
Babe. Si tuongee tu kiasi, babe, kiasi.
Just tell me, niambie hapa hivi mbele ya kam basi.
Mimi sidai kukulose.
Mbona?
Juu nakupenda.
Kama huku unataka kunilose, ulipeana mimba guy.
Hiyo ni story ungejua tu hadi ni kitu. Hiyo ni story ya iko.
Ati? So kupeana mimba kwako ni petty.
Haikuwa yangu. Hiyo si story yangu. Hiyo di tulikuwa tunajaribu kusaidia msee. Si wanaongelea na mapills, kwani ni zangu?
Okay, pia 46 ulikuwa saidiana, si ndio? Ujasi, ulikuwa unasaidiana.
Mimi huo sio. Oh, ni be I just have friends. I have friends.
Friends guy.
Friends, si hadi ma client. Babe, naweza kuwa naji explain hivi vyote kama nakudanganya kweli?
Mi sijui.
Si unajua vile nakupenda.
Hebu niache Richi. Mi nataka kuenda, mi nataka kurudi hostel, nataka kuenda. First, hata na guy.
Buda.
You know what? Nipe simu kama hutaki basi nisanitiziwe.
Tunaenda kijani, tunaenda mtaa.
Nipe simu kama hutaki nisanitiziwe.
Si tunaenda mtaa.
Kufanya? Mi narudi hostel.
Hatuwezi achana ati hatuwezi achania ati sasa acha wait tulia.
Mi narudi hostel. Ati hatuwezi achana, hapana. You know what? Just nipe simu yangu. Nipe simu yangu niende.
Usianze kulia tena.
Hakuna venye unaweza kuwa umenifanyia hivyo vyote tena. Nipe simu yangu niende.
Tulia. Tulia, tulia. Tulia. Na si babe. Mimi siwezi kuhurt. Si nilikupromise sitakuhurt.
Utani hurt kwani umefanya nini saa hizi? Huyu Jazzy kwanza akona mtoi.
Nilikuwa sawa, naweza nimekwambia nita explain.
Akona mtoi.
Si nita explain.
Okay, do it now. Hata ukinipea explanation sitaki.
Si bro u explain sahi.
Mimi nakupenda.
Well, I don't care. Nipe simu.
Hauwezi niambia hivyo, babe.
Nipe simu.
Na vile
Kama unanipenda hizo vitu zote ungekuwa unafanya. Mbona hadi umekataa tuangalie hizo chat zingine, si umegrab simu?
si zimeisha ama?
Sijamaliza uche. Hata hakuna haja ya kuangalia zingine hapo.
Ai.
You know what? Nipe simu yangu mimi niende.
Sawa. Si tuangalie hii yako.
I have no problem, angalia.
Babe.
Boy anaogopa labda tupate dem cheat.
Kama ingekuwa inalitu hizi, hata heri hatungekaa huku.
Mimi tulikuwa na pass by, mimi hata sikuwa najua wanakuanga wako kwa wasi.
Babe, we. Hakuna haja, mimi sitaki kujua.
Si upeana simu yangu sanitize ama kama sivyo unipe niende. Mimi sitaki story mingi.
Hawezi niacha, hatuwezi achana.
It's done. It's done. It's done.
Zi, zi, zi. Zi.
Mbona hutaki simu yangu ichukuliwe?
Babe, hatuwezi achana ati tu, sasa tuachane juu ya. Sawa, we can talk.
Talk about what?
We can talk about it. We can talk about anything. We can talk about everything. I'll explain.
So explain saizi.
And then I'm sorry.
Ongea.
Again, I'm sorry.
Ai, kuna vitu zingine hazisemangi pole.
Babe. Sawa, tuangalie hadi yako. Sawa.
Haya watu wangu, niwekee pin hapa.
Hadi hutaki nikushika?
Kaa your side.
Babe, nini come tu.
Haya, tuko GB WhatsApp eh. Tuko GB WhatsApp. Haya, niwekee fingerprint.
Tuanzie na kuangalia kama kuna hidden chats juu ni GB WhatsApp. Niekee lock. Haya, kuna hidden chats form 4 2022.
Unafanya nini na magroup kama hizi?
Leakage papers, leakage from legit November leakage. Kwani kulikuwa na leakage exam hadi kulikuwa na hizi magroups. Haya. New form new joke 2022 KCSE UK form 4 KCSE revision 2022 deck.
Unafanya nini na hizi? Unauza?
Bro, hapa hakuna chat hata moja ya mse individually. Angalia hapa.
Tilia.
Hakuna chat hata moja. Angalia zote ni group.
Amuna, you never know.
Biologist, November, KCSE.
Hadi kudelete.
Haina shida, zenye zimefichwa hakuna hata moja yenye tunaweza sema ni ya mtu, sawa? Sasa turudi nyuma. Turudi nyuma sasa. Tuangalie chats. Umesave kama nani?
Richard.
Oh, Richard.
Unanisave na jina yangu. Unanisave na jina yangu. Wewe mbona huwezi explain hiyo?
Acha tuangalie Steve ni nani? Steve, ulimaliza saa ngapi hiyo paper on Thursday? Saa 4. Okay.
We hey, una
Ngoja, naona ulikuwa umetumia Steve picha zako. Why? Akwambia Q tuna mada hiyo paper date. Sasa sinanga wakati wa kupiga mapicha, kumtumia selfies. Sasa hapo are you through with the exam? Nope. Nimebakisha paper moja. Okay. Sasa ukimada exam zile plan yetu unaonaje gani? I told you kitambo I need you. Ukamuuliza so, akasema you just be mine, I'm ready to have you. Akasema akasema niko serious. Ukamwambia sawa. Akasema can we go place huwa na stay for Christmas holiday together? Ukamwambia do you know you are a total stranger to me? Akasema wow, okay. Tunaweza kuchat kitambo sana but ni sawa, I understand. To meet kwanza nitumie
We una entertain stranger lakini okay.
but hapa kuna nini Evanso.
Haziwezi sema ati hapo hakuna yene. Si urudi kwa conversation.
Bro, ola, nikipata kitu suggestive mi mwenyewe nitaisema. Nitajua, sawa? Eh? Haya, kuna mtu umesave boss. Hapo hakuna kitu. Tuangalie Steve Mboro. Namwambia nimemiss. Mnaenda bado? We kuja tunakungojea na ngoja sawa. Aha. Acha turudi juu kidogo tuendelee. Aha, Debbie. Dave anakaa bodybuilder fulani hiyo nini? Tuone Dave sana Dave. Dave amemblue tick.
Mbona umenisave na jina yangu kwanza?
For me, na believe ukisave mtu na jina yake relationship ita last longer.
Aje sasa?
Eh.
Hivyo sasa.
Ukisave aje msee na jina yake?
Ukisave na mtu na jina yake official.
Yaani
Relationship will last longer.
For me that's what I
mi sijasikia hivyo.
Kuna kwa na kitu hebu tusonge hivi, hizi takataka hapa zina nini?
Mi kwanza hebu ufungue hiyo hiyo ya huo boys.
Billy, aha. Sasa poa sana. Uliongea na Sheila alienda ucha uski. Simpigie simu, sina credo na bado nilisahau vile ulinishow. Akijaribu tu mcall then unishow, ukumbuke tunamaliza next week nishow nini?
Ama unajaribu tu kuficha tu hapo ndo mtu asiwaijue, si ndio?
Aha. Samir umemsave na kissing emoji.
Na dimia
Mbona umesave Samir na kissing emoji? Huyu hata hujamwekea hata ka icon. Haya, tuangalie Boni. Naona umetumia Boni picha zako. Babe, kwani umevaa za nyumbani? Kwani umetuma moja?
mbona anakuita babe?
Mbona anakuita babe?
Ni hivyo tu amezoea kuniita hivyo.
Hivyo tu, si unaona?
Acha bro, tuangalie chat za dem, side ya dem. Tuone ka hujani miss babe walai, ukamwambia nimekumiss sana. Unitext nikakataa ku but
Si unaona? Lakini mimi ikikuwa tu ni side yangu, okay.
But huyu hajaitana babe ama acha tuone.
Utajua aje amedelete?
Bro niki
Wewe si ndio ulisema mtu anaweza search hapo hivyo alafu azitoe?
situlie.
Ameniita babe, mimi sijamuita back. So nimwambie akiniita babe nimwambie usiniite hivyo tena.
Zi.
Bro, nikiona kitu
Na venye kwanza hata mnaongea nini? Hiyo mnaongea sana.
Melvo. Tu search. Tu search babe tuone itatokea kwa nani. Babe, oh, nilikuwa nimeona Baba Steve. Ngoja, ngoja iload bro. Nataka tu umshike. Babe inatokea kwa group inajiita Miondoko. Inatokea kwa Mikorazon. Inatokea kwa Aleko. Tuanzie na Mikorazon tujue ni nani. December 7 ni sawa babes. December 8 si ndio? December 9. Babe umesema unatokea ama? Ukamuuliza wewe utaenda saa ngapi usiku?
Huu ni nani kwanza umesave na hizi ma emoji zote za love love hapa?
Haki nililala saa hii ndio naamka ni sasa. Huko huko nisharudi.
Ha?
He, nimekupin.
Huyu ni nani mwenye umesave Mikorazon? Ni boy ama ni dem?
Ni chali.
So I thought you stayed till late.
Lakini mimi unanisave tu na jina ndo to last long, eh?
Eh?
Nakuona.
Alinibo 2-1. He got the looks na akona beards, ni huge juu ya huenda gym, but I'm still stuck on my ex. That is what you told Mikorazon.
Hii ni lini kwanza tuanze hapo?
December 9, 2022. Uliambia Mikorazon alinibo tu once, ngoja. Ati ule anko fulani ya Mish nishamdis ni venye bado hajajua, but I guess anaona signs kwa actions zangu. Ukamuuliza
Ebu one more time hapo hivyo.
akakuuliza but why, ukamwambia alinibo tu once. He got the looks, akona beards, ni huge. Ye, oh, yeah, una, oh, yeah. Wewe una ndevu bro. Eh?
Ni about beards.
Eh? Ngoja nirudie hiyo text. Alinibo tu once. He's got the looks, akona beards, ni huge. Juu ye, oh, ngoja.
Ebu come side, babe.
Oh, ngoja. Wewe, oh, ameambia huyu dem alinibo tu once. Juu ameuliza ule like ni kama ulikuwa unahukiwa up na anko ya Mish. Wewe ukasema alinibo tu once, he's got the looks, akona beards, ni huge. Juu ye huenda gym, but I'm still stuck on my ex.
Uko stuck, tulia bro, uko stuck wapi?
Akakwambia fuck ex, eh?
Nani huyo ex wako?
Who is your ex?
So namjua.
Namjua aje?
Hii chat ni ya December 9. Mbona ulimwambia you are still stuck on your ex?
December 9. December 9. December 9 tumekuwa nayo mwaka mzima. December 9.
Hmm?
Ah. Lakini ikikuwa ni side yangu, tunaweza achana.
I'm still stuck on him, sikatai, lakini mimi sijaenda.
December 9 mwaka mzima.
I'm still stuck on him. Sijakataa, hiyo kitu imekataa kunitoka,
Ah, we.
Mm.
sijakataa.
Mm.
Najaribu kumove on na wewe, imekataa.
Mm.
Ndio kama umesikia nimemwambia hivyo.
Mm.
But niko loyal kwako.
For one year.
Furthermore si
Uko loyo aje na hizi hii December 9 sijui we.
I'm still stuck on him.
Mm.
So
You still stuck on your ex but you are with this one.
niko na yeye, najaribu kumove on na yeye. It's been a year but sijui.
Mm. Yani ania bado na bado huja move on.
Mwaka mzima, we.
It's been a year na bado huja move on from your ex.
Sija feel bado kwa nimemove.
Do you guys meet?
Na namuonanga tu huku.
Wapi?
Mm. Ni wa huku, ni wa huku.
So
Na huku tu.
Unamuonanga but hujai heal.
Namuonanga tu kila akipita mbali.
So ushai cheat on him with him. Ama maybe ushai
Okay,
haezi kuwa ati.
Hmm?
I'm still stuck on him. Si ati nishai cheat, sijai kucheat by the way, Richie, but na feeling tu bado
Hakuna. Nitaamini aje kama sijui unahukiwa hapo na mabeshte wako, sijui uko na ex fulani hapo huja move on, ai we.
So you are using him to move on ama?
So hii time yote ni time tu unaniwestia ama what do you mean?
siwezi sema ni time tuna waste, siwezi sema ni time tuna waste.
Unamtumia ku move on ama nini? Hmm?
Siwezi sema hivyo.
Hizi plans zote tumekuwa tukimake, hizi story zote, so uko tu on a healing mode, eh? Ah, zi.
Hmm?
Na, mbona kwanza inamaanisha corazon kwanza inamaanisha nini?
Hmm? My heart.
Oh, lakini mi ni Richie. Mi hata si mimi ni
Huyo Mikorazon ni msee amesave hivyo but wanaongelelea story za maybe your best friend. Wanaongelelea story za ex nini. So ni ngumu akuwe ati anacheat na huyo Mikorazon na wanaongelelea ex ama eh?
babe. Lakini after all mi nakupenda. Na sidai kukulose.
Well, for me,
Ebu come aside. Come to come
mi naona haina haja kugo na this thing 'cause
Hmm.
babe. Hatuwezi kuwa ati
nimekukosea, umenikosea. Hata sijui nimekosea na njia gani, kwa sababu kuto move on hiyo si kukosa kukosea, nimeshindwa.
ona. Sawa, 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 sawa.
Hiyo si kukosea.
Tufanye, hatuwezi ongea hapa. Tufanye tu hivi, tuende tusort hizi, tusort tu in house.
Mi for me sioni kitu tunafaa kusort.
Babe.
Juu nimeshindwa hadi kumove on kutoka it's been a year, a whole year.
Na huyu ana cheat bado.
Nimeshindwa. Na huwa na cheat. Ni kama hata hatushiki, like for real mi si hadi nakuonyeshanga hivi. Mi hadi kenye inaniuma ni sijai muonyesha hivi kwa macho ati sija move on, sija heal bado.
Mm.
Lakini wewe uka go on, ukaenda
Mi si cheat. Kucheat nayo, usieke ati kucheat. Mi kucheat nayo si cheat, babe. Mi si cheat. Si cheat.
Na mwenye ulipea mimba
na Jesse huyu wa 46 for real.
Hakuna mtu nimepea ball, hakuna mtu akona ball yangu, hakuna hadi ball imetolewa. Hiyo ni story haiko.
Okay, na basi huyu mwenye ako na boy wake. Boy wake akiweza kuona kwa hii cam, si atakuitania.
kama huyo Jesse ni okay.
Hatujong
Acha nisiongee hapa.
Mi sijui hiyo story. Mi sijui hiyo story ni gani.
Mi sioni.
Mi sijui hiyo story ni gani.
Si imetolewa kwa simu yako, acha.
Achana tu na hiyo story.
Imetolewa kwa simu yako, si ndio? Imetolewa kwa simu yako.
Tufanye hivi.
Imetolewa kwa simu yako.
Babe, tuliagree mambo ya simu isicome between us.
Mbona mambo ya simu isicome between us? Juu hiyo simu ndio umekuwa ukitumia.
Wewe ulikubali. Hakuna kuguza simu yangu, hakuna mimi nishaiguza simu yako, nimeshaiguza simu yako.
Umeshaona venye uliona Pluto ulikuwa unajua nini? Atakuja kutusanitize hivi atusome akili for real. Lazima angalie msimu. Angekusoma akili anajua, yeah, hajui ku read minds.
Tunaweza sort hii story in house. Mimi na wewe.
Well, I'm not interested.
Kama
I'm not interested, baby. I'm not interested. Me na feel tu
babe, hatuwezi achana. Mimi sikuachi by the way. Mimi sikuachi. Mimi sikuachi.
mimi mi uniache uende mwenye ulipea mimba. Bidhaa mtu mwenye unapeanga mimba mnaweza move on na yeye vizuri.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe na yako ni usikii, mimi nakwambia iko.
Iko kama iko si uko na nimeona si na mademu wengi hapo hivyo wenye amehide. So unaweza waendea so.
Sasa unataka yeye ndo ana confirm mademu mwenye na hide ama what do you mean?
Leta basi niangalie.
Babe, hakuna haja hizi story zote. We sawa sawa, tuende kijani tusort, nitakupea.
Mi naenda hostel, mi sirudi home.
Tuende kwa nyumba nikupea phone yangu basi upitie.
Mbona hutaki kunipea saizi?
Hatuwezi fanyia hapa. Hii ni drama tu zingine zenye haziko.
You know what? Mi acha tu mi niende home. Acha nataka kwenda, nataka kurudi hostel.
Buda, mi tunaweza ongea kando.
Simu yako iko wapi? Okay.
Hebu phone yako kiasi.
Kuna unataka kuangalia nini? Mbona unachukua simu yake?
Si tunaweza, si tunaenda kijani ama?
Mi siendi, mi narudi hostel.
Mpatie simu yake bro.
We tulia, tulia bro.
Acha niende.
Sasa unakataa na simu yake ndo muende pamoja.
Si tunaenda.
First of all, nimeshindwa kumove on.
Si ati nachukua phone ndo tuende. We kwanza tulia bro. Unasemaje?
Brian bado ananisumbua kwa akili yangu so.
Nani ati na yes.
Si unajua Brian ni ex wangu.
Brian ni nani?
So help me with that one. Nisaidie tu na phone yangu. Niende.
Mabrayo. Eh?
Story ya Brian tena.
Unajifanya umjui, yeye ndo nimeshindwa kumove on juu yake. Nisaidie na simu tu mimi niende.
Cheki. Mi phone nayo nakupea kijani, si tuende.
Mimi nataka tuachane saizi, mimi nataka kuenda hivi.
Usianze kushout wewe.
Unafaa tu story iwe complicated. Umeniudhi, umeniudhi.
Acha tu, su relax. Drama mobs ni za nini hapa?
Unajua kuna mtu hostel, kila mtu ashafunga saizi, kila mtu ako home. Mimi ndo nimebaki huko.
Si nini ndo asinini asichelewe hostel.
Nataka kuenda.
Eh?
Zi, mi sikupei, hakuna mahali.
Hiyo asichelewe hostel.
Mi si wewe kwanza unacha we. Check. Phone nakupea, mi sikatai nakupea phone. Ni sawa nakupea phone. But si mimi nakupea tukienda kijani.
Mi for real Richard, mi sioni reason ya kuenda na wewe. Tunaenda kuongelea nini? You're already cheating.
Nataka ku apologize babe.
Na huyo mtu wa 46 iko nga mara ya kwanza for real kuongea ukweli. Iko nga mara ya kwanza. Iko nga mara ya kwanza. I thought hiyo story tulikuwa shamaliza.
Wa ilikuwa
Iko mara ya kwanza. Umesahau. Oh, so ushasahau. Ushasahau. Ushasahau, si ndio?
wewe hatuwezi ongea story hapa.
No, you just give me my phone niende.
Mi by the way siongelee, hatuwezi ongelelea story hapa. Tukipatana hao walikuanga.
Hao kuanga lakini wamekuja kunionyesha ukweli. So please.
Zi, wamekam kutuharibia tu vitu. Buda.
Hakuna kitu guy, hebu nisaidie tu na simu yangu. Nisaidie na simu yangu Richard niende.
Zi, mi sikupei phone.
Uende ukakatia mama wenyewe.
Bro, mpe phone tuende. Nini hasira zikishuka si mtabonga.
Umenijamia kwani?
Do I look like I'm happy? For real. Na kaka nimefurahi.
You still look beautiful hata ukijam.
Hebu nisaidie na simu. Hebu nisaidie na simu. Richard nakujua sana.
Ni nini babe?
Nakujua. So unataka ati nianze kucheka na mimi sitaki kucheka. Nisaidie na simu.
Si wache tu story mob.
Sasa ni nini una create drama yenye yuko? Nisaidie simu yangu niende.
Acha kushout, acha kushout, acha kushout, acha kushout.
Ni hivyo.
So unataka kila mtu saa tuangalie. Ni kama wewe tuende kijana.
Si mpatie simu yake bro.
Mimi siendi na wewe by the way. Siendi na hata sasa kuja kwako tena.
Ati nini wewe?
So na inviting watu mimi sitakuja kwa nyumba yako.
Oh, nimeinvite nani? Oh, kuna invite yote hapo?
So relax. Soko nyitirira gaka.
Hiyo nyumba yako ni ya watu wengine, si ya mimi.
Nyitĩrĩra kanyai.
Check. Check. Babe. Babe, babe, babe. Aona. Ebu kwanza we come, we come tuongee.
Ah, mimi sitaki kuongea na wewe. Mimi nataka kuenda kwetu. Nataka kuenda kwa hostel. Hebu
Babe. Ah, we, bro, si basi we kwanza acha tusote.
Sawa, tuende tuongee, tuongee kando tu mimi na wewe.
Tuongee nini? Tuongee nini?
Mbona unataka tuachane? Mimi sitaki kukuacha.
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Mimi sitaki
Na mimi sitaki kukaa na wewe. Nimekwambia first of all, I'm still stuck on my ex.
Sasa unataka ku bring up sasa story ya ex sasa juu ya nini?
Si umesikia haiko kitambo, ilikuwa December 9th. So just
So una
Bro, ama umpe time kidogo. Umpe time kwanza aende afikirie.
zi. Babe, mimi sitaki close. Nakupea je time? Sawa, mimi naweza kupea time ufikirie, but si ati nikupea time uniache.
Haya basi nipe ndaenda kufikiria nitakwambia.
Ah, zi, si hivyo rahisi hivyo.
Yes, hapo kuna hopes.
Si tuende kijani. Si unaweza fikiria bado ukiwa kwangu? Kwani huwezi fikiria ukiwa kijani?
Na kwani saizi fikiria pia nikiwa kwa hostel?
Huko ni mbali. Eh,
Si mbali, unachukua bike unaenda.
we tulia. Tulia, we tuende tusort story mimi na wewe, kaa tumekaa chini.
Unajua Richi sitaki kuongea nawe kwanza. Nashangaa tuongelea nini hapa?
Ah, we sasa. Watu wawezi come to a come between us. Relationship yetu iend tu juu ya conversation. Conversation zenye.
Thanks to you guys, thanks to you guys. Mmekuja mmenionyesha ukweli. Eh. Mmekuja kunionyesha ukweli. Hebu nisaidie na simu mimi niende. Hata niko na bahati sijamwaga machozi, sitaki kulia mbele ya watu.
Ah, we tulia. By the way, simu ni mpya, ulitoa wapi?
Kwani siwezi jibaia?
Eh.
Siwezi jibaia?
Ni hii simu phone ni mpya. Mimi najua kenye nakuuliza. Hii phone ni mpya, ulitoa wapi?
Siwezi jibaia?
Mimi najua. So ukinunua ni kama sikuwa najua. Ukiipata sikuwa najua.
Saa issue ya simu bro imetokea wapi?
Ndio nashangaa.
Ah, si.
Anataka tu issues. Mimi
Ulitoa wapi?
Mbona una create nini?
nishinde nikishinda hapa. Mimi Richard, mimi sitaki kushinda nikiongea na wewe.
Mbona una create stories ndo uone nini? Si umpe simu, umpe time afikirie.
Check. Babe, si tuende kijani.
Kufanya?
Juu mimi nakupenda. Zi.
Ah, sio nipe simu yangu niende, hiyo simu mpya unashinda kusema hapo. Nipe niende.
So unataka kunibisha mbele ya wasee?
Mi nani aibisha mwingine? Mi niko hapa najifanya manzi ya Richard, manzi ya Richard. Na Richard mwenyewe ameenda kupeana mimba. Anakatia wasichana wenyewe huko kwa nyumba bibi ya mtu Richard for real.
Check, hiyo ni story ya iko. I wish tu ungejua, I wish tu ungejua. Hii ni kitu haiko. Ati ball. Na unaamini hadi wewe? Ah, wewe acha hizo.
Mi hakuna maneno zako mimi naweza sikiza Richard.
Check, tunaweza kate twende ni sawa, let's go talk.
Mi naona ameibisha mwingine kwanza.
Twende tuonge kijani.
Ah, hebu nipe simu mimi niende kwetu.
Wow, acha kushout, acha kushout bana.
Ama utaka utalet mwambie nisaidie.
Hebu zima.
Ah, tulia, tulia.
Hebu toa volume.
Ah, zi.
Si unaona sasa?
Toa volume.
Kuna msena ni
Hebu fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi ndio tuende nawe home.
Hebu fanya hivi.
Fanya hivi ndio tuende nawe home. Fanya hivi.
Hebu fanya, hebu lete simu.
Richard fanya hivi.
amekata, amekata.
Hebu.
Si
Richard fanya hivi.
Acha tuone nani alikuwa
For real
Tuone hiyo missed call ni ya
na try kucall.
Richard fanya hivi.
nani? Nataka kuona imezima.
shakatwa. Ai, hakuna.
Acha tuone nani alikuwa na call.
Eh, ah.
Hebu toa password bro. Toa. Mtaenda naye amekwambia akiona nani alikuwa na call.
Si tuende basi nikuonyeshe kijani.
Nionyeshe nani amepiga tutaenda na wewe.
Kuna haja kamera inaona
Muonyeshe sahi.
Mimi naona.
ndo nini? Kamera inaona ndio nini?
Usiwaonyeshe.
Eh.
Eh.
Let me see. Let me see.
Ah, zi.
Ah, let me see.
Ah.
Usiwao mimi ndo nione.
Muonyeshe bro. Sasa unaona una create vitu.
Wewe tuende tu kijani. Nitakuonyesha kwa nyumba, nitakuonyesha, nitakuonyesha, nitakuonyesha.
Toa saizi nione.
Sasa huyo ana role yake ni
Hautaona. Haya, hautaona.
Okay, mi sitaangalia, mi
kwa hii relationship yetu.
All I want to
Yeye anacheza role gani kwa hii relationship
sitaangalia. Mi
yani hadi
yetu?
sitaangalia.
Richard simu inapiga nikiwa hapo huwezi nionyesha nani amepiga. You're that kind of a player.
Sikia, imagine.
Naona tukiona yeye anaekanga simu flight mode. Namwambia simu mbona umeweka flight mode huku hakunanga huku
Yani so tukitaka quality time niweke flight mode tena inakuwa ni issue.
Si bro ufanye hivi, muonyeshe nani amecall, muende naye.
Si nishakwambia si nitakuonyesha.
Amekupromise.
quality time ni flight mode.
Nakuonyesha. Si tuende.
Aya, leta password.
Toa sahi bro.
Ah, zi, hatuwezi onyeshana hapa. Hatuwezi.
Toa sahi bro aone. Acha aone.
Hebu nisaidie phone yako kiasi.
Acha kumpatia sasa.
Mi sitaki kumpea, sikupea simu yangu.
Fanya hivi, mpe time bro. Acha aende afikirie.
Kama hata for real nampea time ya nini kama hata simu inapigwa kufanya hivi.
Sasa imagine, sasa muonyeshe bro.
Kwa nani huyo?
Ah, zi, hakuna haja. Hadi
Ni nani amecall?
Ati ni?
ni number.
Ni namba ya emoji.
Basi si umuonyeshe basi.
Ni namba ya emoji. Imeseviwa na emoji. Imeingia hapo.
Acha ku create drama mazee. Acha ku create drama.
Mi naona ana create drama.
No, so nikipigiwa simu nikuonyesha ni nani. Ukipigiwa simu nani, okay, umesave watu wake na emoji zote. Mimi nimekuuliza kwa nini?
Ni mabesti.
Mimi umenisave na jina. Nimekuuliza kwa nini?
Mimi na guy.
Ah, acha hizo, acha hizo. Ah, hizi zisiingilie relationship yetu. So wewe tuendelee tu.
Relationship gani na hakuna saizi?
Hakuna kitu iko katika hii mi you're just my mi ni kuona tu.
Eh. Mi sijui ke babe.
Let's say hi, baby.
Fanya hivi, acha aende hostel kwanza, aende a relax.
Mi hadi naenda ucha after this, naenda ucha.
Eh, by the way unatu advice aje wewe? Ah.
Hebu enda, si kwako ni na huku.
Susikie, susikie, tulia.
Ah, kwake ni na huku. Hebu mwambie aende home.
Tulia, tulia. Hawezi ah. Tupe space bana.
Yaani hadi simu Richi inaweza pigwa huwezi nionyesha ni nani simply because imeingia na maemoji zenye hapo ziko unknown.
Wewe acha sawa. Tuende tuisort. Mimi na wewe, ni nini babe?
Tuna sort nini maneno ya watu?
Na venye si kumbuka venye uliniambia nini?
How serious are you? How lini lini?
Uliniambia nini? Uliniambia nini? Uliniambia nini? Umeshikuniambia nini babe?
Hizo zote nili si nilikwambia.
Acha na azi. Ah, tulia. Ni nini wewe? Tulia, tulia, tulia. Hebu tulia. Tulia.
Acha tu mbie niachilie.
Bro, si umpe time, si umpe tu time kidogo kidogo tu, si unajua hostel na unajua marafiki zake.
Wewe tulia. Tulia. Ni nini?
Hata marafiki zangu nitawaambia delete namba yako.
Mpe time bro, mpe tu time, mpe time.
We.
Ah, hii ni ngumu bro.
Ah, we bana.
Cheki bro, mpe kat, hebu kuja nikwambie,
We bana. Ah, we, hebu acha kunifuata bro.
kuja nikwambie bro.
Ah, we. Ni nini? Si chill. Ah, we tulia.
Cheki bro, acha nikwambie, saizi amejam, acha kuja, hebu come.
We. Cheki. Ah, zi, we.